Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na hii ubatizo unapofanyika wa Roho Mtakatifu, watu wengi wanafunguliwa, watu wengi wanabarikiwa. Mwangalie jirani yako, mwambie sasa, nataka umsikize, usikize neno. Stua jirani yako, mwambie nataka usikize neno. Mwambie si wakati wa kulala. Amen. Haleluya. Si wakati wa kulala. Father, in the name of Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. Kuna vita. Oh. Lamakantalabaza. Bwana, tupate wapi kama wewe? You are wonderful Lord. There's no one like you, God. Shana makantala baba baba. Leo Bwana ukafungue mtu mahali hapa aliyofungwa. Bwana, leo mtu atoke hapa akiwa na imani, akiwa kuna tumaini ya kuinuka na kutembea tena. Vifungo vivunjike, laana ivunjike. Roho wa Bwana, Holy Spirit. Eh, bala, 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 bala. Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana, Roho, pokea sifa milele, pokea sifa. Raashikatalaba. Chukua Bible yako huko. Kuna mzee ambaye amekosa tumaini na yeye afunguliwe. Nguvu zako zikaweze kutembea mahali hapa. Lespayabu santayadaba ranabaketeriba santaya. Bila roho wako tutashindwa, bila roho wako tutashindwa Bwana, bila roho wako tutalemewa vita, bila roho wako Falme tutalemewa kuomba. Eh. Oh, emana mareda bana rimana bori kanarara. Oh, Bwana ninakuita utawale Roho. Roho wa Bwana ninakuita In this place. Na watu wako tayari kufanyiwa revival tena. Wakati itafanyika revival utaona. The name of Jesus. Thank you, Lord. Katika kitabu cha John 14, 15, 17. John chapter 14 number 15. John chapter 14 number 15 to 17. Kwa wale wageni ambao umetembelea leo, may God bless you. Mungu awabariki sana kwa kuamua kuja kuabudu na sisi. May God favor you. Mungu awape chochote mnachotaka. Mungu afanye revival kwa maisha yenu. Mungu awapatie vyote mnayohitaji katika maisha yenu. Msikae tena kwa mateso, maisha yenu yakuwe rahisi sana. Familia zenu zikawe nyepesi, na kila chochote ambacho kilikuwa kimekaa pale kama kimezuia baraka kiondolewe katika jina la Yesu. Atangaza ya kwamba kama umekuja na mgeni leo hapa, Mungu afanye mambo ya ajabu katika maisha yako. Magonjwa yote ambayo ilikuwa imekufunga kupitia kwa Roho Mtakatifu, nasema kutakuwa na msako wa Roho Mtakatifu. Atafanya msako, atakuwa anaingia ndani ya watu anaondoa magonjwa, atakuwa anaingia anaondoa mapepo, atakuwa anaingia anaondoa. John 15, John 14:15. Mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa ukweli, ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hauwezi kumuona wala kumjua, lakini nyinyi mnamjua kwa sababu anabaki nanyi na yu ndani yenu. In the mighty name of Jesus, amen. Sema amen. Basi Yesu anaambia wanafunzi wake na wale wengine ya kwamba mkinipenda ushika amri zangu, nami nitaomba Baba na yeye atawapatia msaidizi. Na huyu ni Roho Mtakatifu, anasema ni Roho wa kweli ambaye atakaa na nyinyi milele, atakaa na nyinyi milele. Sema kwamba ulimwengu hauwezi kumtambua huyu Roho, lakini nyinyi mnamjua. Amen. Nyinyi mnamjua, ulimwengu haumjui huyu Roho, lakini nyinyi mnamjua. Alikuwa anaambia wanafunzi wake, the time you have Holy Spirit utajua ukweli. Wakati uko na Roho Mtakatifu utatembea katika ukweli. Wakati uko na Roho Mtakatifu utashinda vita. Wakati uko na Roho Mtakatifu atakujulisha mambo ambayo hawajui na utayajua in the name of Jesus. Leo tutakuwa tunaombea watu, tutakuwa tunaomba kwa hii madhabahu. Roho atakuwa anafanya msako, na yoyote ambaye atampokea atakaa ndani mwake, na Roho akikaa ndani mwako utaanza kujua ukweli. Ni ukweli gani ambaye Yesu anasema? Ukweli wa uzima milele, ukweli wa utakatifu, ukweli wa uzima. Kila mtu ambaye atampokea atajua ukweli wa ukweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hauwezi kumuona wala hamjui. Huyu Roho ambaye umepokea ama ambaye unaenda kumpokea, maanake it's about kujazwa na kujazwa na kujazwa na kujazwa. Kujazwa na kujazwa na kujazwa. Ukisikia umepunguka, unaomba msaada, unaambia Mungu nimepunguka, nijaze tena tena, unajazwa. Ukisikia uko hapo, unaambia Mungu naona ninaisha, nijaze tena. Leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuna watu watajazwa tena. Si ujazwe tena katika jina la Yesu. Si ujazwe in the name of Jesus Christ. Ujazwe katika jina la Yesu. Mahali ulikuwa umepungua leo tunaweka kitu kingine, kumaanisha kwamba wakati umepungua baraka zinapungua. Roho akipungua kwako baraka zinapungua. Roho akipungua kwako baraka za kazi zinapungua. Naomba leo ujazwe mwanangu, ujazwe leo, unene kwa lugha. Ukiwa na Roho utapokea. Uleo kwa Roho Mtakatifu, yaani Atakupeleka mahali Mungu anataka. Kuna watu wamepunguka na Roho Mtakatifu, kuna watu hawawezi kuomba, lakini leo ukipokea Roho Mtakatifu huyo ukweli, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya itaingia ndani ya kushinda chochote ambacho kitakuja kwa maisha yako, hata kama ni adui anakufaitia vita. Ukipokea Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atakupatia nguvu, nguvu ya kuovercome, nguvu ya kushinda. Hautapigana na wao kwa vita za kimwili, lakini ukiwa na Roho atakusaidia. Akiwa amelewa pombe, ni yeye anajua, wewe huwezi jua vile anafili. Hiyo miguu haitaweza kusimama na hiyo mikono haitaweza kukaa pamoja. Utasikia kuna kitu inaingia, inaingianga kaa. Halo, wangapi hawajawahi experience hii mambo? Na leo naomba kwa jina la Yesu, na wewe upokee, na wewe upokee, na wewe upokee. Lakini kwa jina la Yesu, huyo Roho, huyo Roho, Roho ukweli, Roho anayeondoa magonjwa, anayeondoa laana, anayeondoa umaskini, aingie kwako leo, afagie umaskini. Kama walikuwa wanakurushia majini, majini makata, majini maimuna, majini maaba, wakati Roho anaingia, majini maaba yanaenda yenyewe, majini makata inaenda yenyewe. Angalia, salvation bila Roho Mtakatifu uko zero. Amen. Naweza na nikakutabiria, lakini salvation bila Holy Spirit you are zero. Leo nataka nikupatie dawa, nataka nikupatie dawa, nataka nikupatie dawa. Dawa hii ni Holy Spirit. Aingie, akishaingia akae, aanze kukuongoza. Vita zikikuja za maneno, wewe unaenda juu, wewe unaenda juu. Nasema vita zika maneno zikikuja, wanakutukana wewe hautukani, unaambia Roho nifanyilie vita. Hata sio shetani aliamurisha letwe, ni Mungu aliamurisha, akasema umekataa kunitii, umekataa kunisikiza, sasa tuonane na wewe. Roho wa Bwana alipotoka kwa Sauli, alikuwa anaenda vita, anachapwa. Na kuna kinanda alikuwa anapikanga. Mwambie, ili hii roho mbaya ya huyu mfalme imemwingia itulie, tuite mtu mwenye ako na ujuzi wa kupiga kinanda. Amen. Ndio unaona hii kinanda ikipigwa vizuri vizuri tu, pole pole, nguvu za Mungu zinaweza shukia watu tu. Na Roho wa Bwana utakuwa na wivu. Ukijazwa na Roho wa Bwana utakuwa na chuki. Roho wa Bwana akiingia ndani mwako utakuwa na hasira. Atafanya mambo katika maisha yako makubwa in the mighty name of Jesus.
Ya Mitume 4:31 inasema, walipomaliza kusali pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatakaswa.
Yes. Inasema namna gani? Yes. Soma tena.
Walipomaliza kusali pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa.
Tulia tena tena, rudia hiyo.
Walipomaliza kusali pale mahali walipokuwa wamekutanika pakatikiswa.
Pakatingizwa. Walipomaliza kusali, walipomaliza kuomba, mahali walikuwa palitingizika. Leo takapomaliza kuomba, hapa mahali patatingizwa, patatingizwa, patatingizwa na Holy Spirit. Pakitingizwa, unajazwa, una Palipotingizwa nini ilifanyika?
Nao wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakaanza kuhubiri neno la Mungu bila woga.
Halo? Halo? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie halo. Mwambie leo utajazwa. Upende ukatae utajazwa.
Amen. Bora tu umeingia hata ujazwe.
Amen.
Hata kama huna imani, tutakushikia imani yetu. Hata kama huwezi kupokea, tutaamurisha upokee. Tutakulazimisha kwa nguvu za Bwana. Itakuwa inaingia. Power itakuwa inaingia. Power itakuwa inaingia. Utasikia, utasikia, utasikia power itakuwa inaingia. Mtetefanyika. Mtetemeko wa roho itafanyika. Haleluya. Shuka, itatetemesha mahali hapa, itatetemesha. Utaona pale vijana, utaona kwa mama wakitetemeka, wakitetemeka, utaona hawezi tulia.
Praying,
When they finish praying,
place where they were meeting was shaken.
Was shaken. La da da ba da ba da ba da ba da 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 da. The place where we were praying was shaken. Hii place itatetemeka kwa nguvu za Bwana. Yoyote ako hapa ndani na wale wako ndani nje, wote wataingia ndani. Tutaambia Bwana, ingiza, ingiza. Kidogoro itajua kuna watu wako mahali wanamwabudu Mungu wa ukweli. Kwa mahali wanamwabudu Mungu wa ukweli. Utatetemesha mahali hapa. Yaani anasema walipomaliza kuomba, the damu walimaliza kupray, the power of God ilishuka ikatetemesha, na inasema wote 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 wakajazwa Mungu tena. Baada ya Roho Mtakatifu kuingia, hautatembea na hiyo mateso, hautatembea na hiyo magonjwa. Roho ataondoa chochote ambacho kimejificha. Itafanywa kupitia Roho Mtakatifu mahali hapa. Bible inasema namna gani? Hebu soma hapo sikie. 34 34.
Kutoka 34:34 inasema, lakini ikawa kwamba kila mara Mose alipokwenda kuongea na Mwenyezi Mungu katika hema la mkutano, alikiondoa kile kitambaa mpaka alipotoka nje.
Inasemaje? Mpaka alipotoka nje. Soma tena.
Na alipotoka nje aliwaambia Waisraeli mambo yote aliyoamriwa.
Endelea.
Nao Waisraeli waliuona uso wake unang'aa. Ndipo Mose alipofunika tena uso wake kwa kitambaa.
Wachana na yangu.
Ndipo Mose alipofunika tena uso wake kwa kitambaa mpaka alipokwenda kuongea na Mwenyezi Mungu.
Kumaanisha Musa akiwa mahali ametokezea kwa hema, watu wataka alikuwa anakaanga hivi. Lakini bibi yake anamjua, alikuwa afunike kwa bibi yake. Naomba la kwamba ung'arishwe, Roho wa Bwana aingie kwako, hata sura yako ibadilishwe, watu waanze kukupenda, kibali ingie kwako, mume wako aanze kukupenda pale kazini. Pale kazini, pale kazini, pale kazini, nasema pale kazini, neema ya Mungu. Kuna kisirani ya kazi ya kwamba ukienda mahali unafukuzwa. Naomba Roho wa Bwana akiingia kwako pale kazini utaingia kibali. Alikuzoea yule mtu alikuzoea, punguza hiyo maisha. Jina la Yesu, ukishampokea Roho Mtakatifu, wewe hautakuwa ombaomba, wewe ndio utakuwa patiana patiana, hautakuwa ombaomba. Yule alikuwa amekuzoea kukutukana kwa sababu ya udhaifu yako, Bwana Yesu atabadilisha udhaifu, akupatie nguvu, uwe na nguvu. Kitainuka kwa maisha, na Mungu atakupatia power ya kuovercome.